Yule mchezaji wa Simba ambaye ulikuwa unamfikiria kwamba fulani labda amesafiri au hajasafiri, ujue kwamba alikuwepo.
Ndio.
Kwa upande wako maandalizi ya Simba sofa, baada ya kutazama zile video za mazoezi pamoja na kuwasikiliza makocha pamoja na msemaji wao, kwa ujumla maandalizi ya Simba unavyoona yamefikia asilimia ngapi, wewe kama mdau wa soka, lakini kama mtu ambaye unaifuatilia Simba kwa karibu?
Unajua Simba wametoka kuamini haiwezekani na kuamini inawezekana. Kama unawafuatilia vizuri Simba. Hapo mwanzo walikuwa wanasema wanajenga timu. Umeona msimu huu waliingia kwenye hii michuano wakiamini kwamba target yao kubwa ni kuingia hatua ya makundi, labda kuishia robo finali. Lakini kadri siku zilivyozidi kusogea, Simba kaanza kuwekwa kwenye lile kundi ya timu ambayo inataka kufanya vema kwenye hii michuano.
Na kutoa ubingwa.
Umeona? Na kutoa ubingwa. Kwa hiyo ile mentality ikaanza kuwaingia hata wachezaji wao.
Okay.
Na kitu ambacho kinawasaidia zaidi, unakuta viongozi na mashabiki hadi Simba anafika nusu finali, wao bado wanakuambia wanajenga timu.
Hawataki pressure kubwa.
Lakini ukiangalia saizi wachezaji wao wote akili yao wanawaza kombe la shirikisho.
Okay.
Yaani wanaamini kabisa tukipambana kwenye hili kombe tuna nafasi ya kuchukua ubingwa. Hasa ukiona watu wameshafika katika hatua kama hiyo, ina maana watakuwa tayari kuwa na yaani wana fighting spirit ya juu sana katika kila mchezo. Kwa hiyo naamini hata mechi hii wanaoenda kucheza na Stellenbosch kesho kutwa wanaenda kujitolea. Kwa sababu ukiwaangalia Simba mechi zao zote za kombe la shirikisho wanavyocheza kwa umakini, hasa wakiwa nyumbani. Yaani mpaka kuna muda huwa anajiuliza hivi Simba alivyocheza na Constantine hapa, alivyocheza na Bravos, alivyocheza na Al Masry, hivi angecheza vile kwa Coast,
Coastal Union kwenye ile sare ya mabao 2-2.
angecheza vile kwa ile timu gani ile Fountain Gate, ingekuwa alitoka sare pia.
Okay, ambao walitoka sare hiyo.
Yaani unaona kabisa wanakuwa wamejiandaa kushinda mchezo na hawafanyi makosa mengi. Yaani kila mchezaji yuko active. Sasa hata kuelekea kwenye huu mchezo naamini Simba watakuwa hivyo. Yaani Simba wapo hivyo tayari kiakili tu, wanajua fika kwamba kwanza kuna deni wanadaiwa. Unajua wanadaiwa na Yanga.
Wanadaiwa na nani? Ah, watani zao.
Hiyo ni ukweli, kwa sababu hamna kitu ambacho kinawakera Simba kama kuona wapinzani wao. Unaona, unajua Yanga alifika fainali akafungwa.
Yes.
Yanga wanajidai na zile medali. Japokuwa kwenye football ukifungwa fainali wewe sio chochote.
Kwenye finali
Yaani you are nothing.
hauna tofauti na aliyeishia makundi.
Hauna tofauti na aliyeishia makundi, kwa sababu rekodi haitakukumbuka wewe.
Watamkumbuka bingwa tu.
Lakini Yanga wamekuwa kila hatua wanaiposti zile medali. Bwana sisi tulifika fainali, sio timu pekee kuvalishwa medali za kafu. Kile kitu kinawakera sana Simba.
Okay.
Naamini hata wao wenyewe wachezaji watakuwa wanataka kuwatoa kimasomaso mashabiki wao kwa kufika fainali,
Wanataka wawafutie deni.
kufika unafika kichaka. Ni sasa na sisi mashabiki wa Liverpool tunasema tunataka tufike kichaka cha Manchester.
Kwa ubingwa wa msimu huu.
Si wanajisema na makombe mengi ya ligi, wametuzidi moja.
Na weekend hii mkishinda mnatangaza ubingwa, eh?
Tunafyeka chui. Tukishafyeka sasa tunaanza upya, nani atamtambia mwenzake?
Kichaka chao. Mnaanza sambamba.
Kwa sababu sisi tunakwambia si UEFA tunakuzidi wewe. Si Europa tunakuzidi wewe. Wewe tafuta kichaka kingine cha kujificha. Labda tutatambia FA kombe la mbuzi.
Kombe la Arsenal lile.
Kombe la Arsenal. Sasa
Kwa hiyo Simba wana deni.
Simba wana deni na wanataka, na mioyo ya mashabiki wa Simba itatulia kuiona Simba inaenda finali. Mimi nakwambia.
Hata isipotoa ubingwa.
No, yani ikishaenda finali sasa mawazo ya ubingwa yanakuja. Sasa hapo mawazo ya ubingwa yakija, wakichukua ubingwa Simba.
Kichaka kinafyekwa.
Yani sio kimefyeka tu, kimengolewa. Baada ya hapo Yanga watatafutana mjini hapa. Watakuwa hawana sehemu ya kujificha.
Au watafute pa kwenda.
Watafuta sehemu ya kwenda. Yaani hata wachukue ligi, wachukue FA hapa ndani, watakuwa hawana sauti yoyote ya kuongea mbele ya Simba.
Wachukue FA.
Yaani Simba akachukua ile kombe moja tu la shirikisho, akajivunja makombe mengine yote, akachukua mawili yale ya ndani hapa.
Lakini Yanga akachukua mawili.
Kutakuwa mna suluhu, kwa sababu yale makombe yamezoeleka. Kuchukua ligi, kuchukua FA, zimeanza kuchukua tangu kipindi hicho, hamna uwekezaji wowote.
Watu wanachukua.
Wanachukua tu, wanachukua yale makombe.
Kwa hiyo makombe mengine ya ligi hadi Coastal Union yanalo, Mtibwa wanalo, walishawahi kuchukua.
Yani achana na hiyo. Unajua haya makombe ya ligi yangekuwa na thamani kama ingekuwa inatokea Yanga na Simba wanakata miaka 5 hawachukui. Yaani tungetengeneza ligi ambayo Simba na Yanga ndani ya miaka 5, mfano kama Wydad na miaka mingapi sasa hivi hajachukua kombe?
Ah, lakini sasa Muda, ana muda mrefu kidogo.
Umeona? Yaani kuna mabingwa watatu wameshapita.
Kachukua Berkane, Raja kachukua kajirudia, yeye bado hajagusa.
Kachukua haya. Kachukua huyu mwamba na nani AS FAR kachukua.
Yeah.
Umeona? Lakini yeye ndio msimu huu amejitahidi kushika nafasi ya tatu.
Bado hajagusa.
Ile ni timu kubwa sana Morocco. Sasa timu
Ingekuwa inatokea kwa Simba na Yanga hivi.
umeona Simba na Yanga ingekuwa inatokea hapa kwenye ligi yetu, nao wana uwezo wa kukaa miaka 3, 4 bila ubingwa wa ligi, yani hata wote kwa pamoja.
Bila ubingwa. Wote kwa pamoja au mmoja?
Yani unasikia mwaka huu bingwa Azam, mwaka unaofuata bingwa Tabora United, mwaka unaofuata bingwa Pamba Jiji.
Bingwa mwaka unaofuata bingwa Tabora United. Bingwa Pamba Jiji. Mwaka unaofuata Azam anajirudia.
Alafu baada ya hapo sasa Simba au Yanga moja anakuja anachukua ndoo.
Simba au Yanga mmoja.
Amini nakwambia, yani ungekuna mvuto mkubwa sana kwa sababu yani ligi inapoanza hakuna mtu mwenye uhakika kuchukua kombe.
Ubingwa ungekuwa na mvuto sana.
Umeona? Hata Afrika Kusini zamani ilikuwa hivyo, sema karibuni tu hapa Mamelodi sijui wamefanyaje, wametawala ligi.
Wameshaitawala ligi.
Yani hiyo ingekuwa
Au unataka ubingwa kama ule wa ligi kuu ya England.
ubingwa, yes, kama
Japo kidogo Man City walionekana kuitawala, yes.
wali dominate hapa. Yes, lakini sasa scenario ya kule na huku ni tofauti. Kule kuna ushindani mkubwa sana. Kule ligi inapoanza kuna timu kama 5 hivi.
Ambazo hazitabiriki.
Hazitabiriki. Yani kila mmoja anaamini Chelsea atakuwa bingwa, Arsenal atakuwa bingwa, Manchester United, chana la wapiga kelele.
Manchester United, chama la wana hilo.
Ukitoka hapo unaizungumzia Liverpool yenyewe, unaizungumzia Man City.
Man City.
Umeona? Sasa hivi tunaiongeza na Newcastle United. Timu 6 hizo.
Newcastle, yes.
Kuna top 6 England sasa hawasemi top 4 tena.
Wanasema top 6 na Spurs wameshaitoa tayari.
Top 6. Umeona? Umeona sasa? Kwa hiyo ukiangalia hii unaona kabisa hii ligi mbona ngumu.
Ngumu. Nikikaa vibaya hapa sipati kitu.
Sasa hata sisi ili ligi yetu iwe na thamani zaidi ifike huku. Na ndio ukitaka kujua ligi yetu inakuwa haina thamani kubwa, hebu angalia Simba na Yanga, kocha anafanya vizuri. Mfano Gamondi, si ameongoza kuchukua ligi?
Yes.
Wametawala hapa ndani. Kwa nini wamemfukuza? Kwa sababu mzee, viongozi wanaamini wao, yani wanaamini kwenye timu wanacheza pati kubwa sana ligi, timu kuchukua ligi.
Kuliko kocha wa kwamba wanaamini kwamba michezo wanaimaliza wao.
Yeah. Yani wanaamini ile mechi, zile mechi nyingi wao wanazimaliza nje ya uwanja.
Kabla hata
Yani watu wengi wanaamini bwana, wewe kocha unafanya kazi gani? Ndio maana wanamtimua tu. Kocha umezingua, bwana sikiliza, wewe nenda.
okay. Beba vitu vyako nenda.
Sisi hatuna shida na wewe.
Hatuna shida na wewe.
Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini kuna mipango mingi wanaifanya nje ya uwanja.
Ambayo inawapa makombe.
Ndio maana ninakwambia Simba akichukua kombe la shirikisho
Halafu Yanga akachukua ya mawili.
ya ligi, yani ili hilo kombe watakalochukua, hata kama wasirudi hata nusu finali tena kwa miaka 10, wataendelea kupiga nalo kelele.
Na FA. Wataendelea kutamba nalo.
Watatamba nalo miaka yote.
Lakini unaona Simba ni kama ina njaa ya mafanikio ya kimataifa kuliko mafanikio ya ndani ya ligi, ndani ya nchi.
Unajua Simba kwa muda mrefu wamekuwa wakionyesha hivyo. Yaani Simba, kama unakumbuka interview ya Mo Dewji, amewahi kusema wakati anaanza uwekezaji wake, tunataka baada ya miaka 5, 6, 10 tuje tuchukue kombe la CAF.
Yes. Yes.
Hakumaanisha kombe lipi, Cup of Champions League ama kombe la shirikisho. Ina maana kiu ya Mo Dewji, yeye alisema anataka ubingwa wa Afrika. Sasa kama alisema anataka ubingwa wa Afrika, ina maana wachezaji wa Simba, mchezaji wa Simba yoyote anapoingia, yule si ndo rais wa klabu, lazima akikutana naye anamwambia bwana, target yangu ninataka ubingwa wa CAF.
Nataka kombe la kafu.
Target yangu ninataka kuchukua kombe la Afrika lolote, iwe kombe la shirikisho, iwe CAF Champions League. Lazima anazungumza hivyo. Akizungumza hivyo, ina maana kwenye akili ya wachezaji na wakaa, na ndio maana ukiona Simba we ashumu Simba sasa na misimu mitatu hawana kombe lolote, lakini performance yao kimataifa imekuwa tofauti.
Wanacheza mechi za kimataifa la ligi. Wanazidi kupanda.
Yani wamekuwa wanapanda tu ndani ya miaka mitatu, mpaka unajiuliza hii timu vipi? Mbona kwenye ligi timu inatoa sare mechi nyingi? Ni kawaida. Unajua katika nchi yoyote ile huwa kunakuwa kuna mbabe mmoja anakuwa anafanya vyema kimataifa.
Okay.
Yes, ukizungumzia Tanzania basi utaizungumzia Simba.
Kimataifa wanafanya vizuri sana.
Yani Simba kwa timu za Tanzania ni mbabe kimataifa.
Okay.
Yani kuna kijiji ambacho ameshakitengeneza yeye, anaamini anaweza kufanya vyema kimataifa. Na Simba hajaanza leo tu, kwa sababu mimi nikianza kuifuatilia Simba, mfano kama kuwafunga Waarabu, Simba tangu kipindi cha njaa kali, Mwarabu akija hapa hatoki.
Hajaanza leo. Anao. Okay.
Wafuatilie Simba miaka mingi hawana uchumi mzuri, Mwarabu akija hapa anapasuka.
Anapasuka. Mhm.
Simba amekuwa akifungwa fungwa. Ukiona mechi nyingi ambazo walikuwa anafungwa fungwa nyumbani na timu za watu weusi wenzetu.
Mm. Ah, watu wa kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika Magharibi.
Sasa yani watu wengi ndio wamekuwa wakimsumbua.
Mm. Mm.
Lakini timu za kaskazini mwa Afrika Simba ameanza kudhibiti muda mrefu sana. Na unajua ili upate mafanikio kwenye mpira wa Afrika lazima upate kodi ya kuzifunga timu za kaskazini.
Mm. Mm. Ambazo huwa zina dominate sana soka la Afrika.
Kwa sababu kwenye michuano hii mikubwa hasa CAF Champions League ama kombe la shirikisho zinakuwa nyingi.
Mm. Mm.
Leo hii tumeingia nusu finali, nafikiri ni kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho unaona, ama kama sio mara ya kwanza ya pili, Waarabu wamebakiza timu mbili, umeona, na ukanda huu wa jangwa la Sahara umebakiza timu mbili, na CAF Champions League ni hivyo hivyo kwenye nusu finali.
Mm. Mm. Mbili. Mm. Kwenye nusu fainali hiyo unazungumzia. Mm. Mm. Kwenye CAF Champions League pia vile vile.
Lakini mara nyingi ukiingia, ilikuwa ukifika pale kwenye hatua kama hizi unawakuta wao wenyewe wanne, watatu, afu wanamshambulia mtu huyu.
Waarabu watupu wanne au watatu wanamshambulia mtu mweusi mmoja. Eh.
Sasa hii imebadilika kidogo, na mpira wa Afrika unabadilika.
Okay. Na hata kwenye timu za taifa pia tunaona timu zao namna zinapata wakati mgumu sasa hivi. Mm.
Kwa timu za taifa ni muda mrefu kidogo tangu Misri atawale tawala pale,
Mm. Mm. Mwisho ilikuwa 2010 ile.
akaja Algeria akachukua mara moja akaondoka.
Mm.
Ile unatokana nini? Ukiangalia mataifa kama Senegal, Ivory Coast yana wachezaji bora wengi sana kuliko hata kuzidi yale mataifa.
Mm. Yes.
Kwa ina maana hata wakikutana kwenye zile mechi inakuwa sio nyepesi kwao.
Tough sana.
Ina maana unajua wachezaji, ubaya wachezaji wanaocheza Ulaya wakiwa na jambo lao, wakilitaka jambo lao utatoa tu kama uwezo wako mdogo.
Mm. Mm. Hau.
Ndio kama unakumbuka Misri alimfunga Ghana AFCON bao 1-0.
Okay. Mm. 2010 hiyo. Mm, mwaka 2010.
Wakakutana kufuzu kombe la dunia muda baada kama miezi miwili hivi.
Ilikuwa no, ilikuwa ni mwaka 2013 hiyo, kwenda kombe la dunia 2014.
Ilikuwa kwenda kombe la dunia, yes.
Mm.
Misri alikula ngapi?
Sita, alifungwa goli 6-1.
Lakini alikuwa kukutana kwenye mechi za AFCON huku anashinda yeye.
Anashinda. Mm.
Lakini kwenye kwenda kombe la dunia wachezaji wote wale wakubwa wanaocheza ligi za Ulaya hamna fahari ambayo wanaisikia kama kwenda kucheza kombe la dunia.
Wanashikamana.
Yaani unapowaambia bana tunaenda kombe la dunia,
Mm. Wanaenda kukutana na mastaa wenzao sasa.
masta wenzao kwanza wanaamini, yani inakuwa ni heshima kubwa sana.
Mm.
Mtu amevaa jezi yake ya Ghana anakutana na Brazil, wanakuwa monster mzee.
Mm. Mm. Au wanakutana na Ujerumani.
Yaani ile Misri unakuta hata angecheza nao siku tatu hawezi kuwafunga.
Mm.
Umeona? Sasa hiyo ni mentality ambayo imeshajijenga kichwani mwao. Kwa hiyo unapokuja kwa upande wa Simba, Simba naye taratibu anatengeneza mentality hiyo kwenye vichwa vya wachezaji wao.
Mm. Mm.
Wanaanza kuwaaminisha kwamba sisi ni klabu ya kimataifa.
Mm.
Na ndio maana kila siku huwa nakwambia Simba ina brandi kubwa kuliko hizi timu nyingine.
Kuliko timu nyingine hapa Tanzania.
Brandi Simba hawajaitengeneza kwa kuongea maneno mengi, kwa kushinda Instagram wanaposti ama wanapiga kelele ama mabango sijui nini ama wanapika supu.
Au mabango. Mm. Mm.
Umeona? Brand ya Simba wameitengeneza uwanjani.
Mm.
Ndio maana ukiangalia hata kwenye hizi mechi zao za kimataifa hizi,
Unaona ni Simba ambayo iko tofauti kabisa na ile Simba kwenye ligi kuu.
mwangalie Ahmed Ally anapozungumza kwenye ligi,
Mm. Na kwenye mechi za kimataifa
kwenye mechi za kimataifa anakuwa na heshima. Mechi zote ni mechi, yani hakuna mechi anayojiachia moja kwa moja.
kubwa sana. Mm. Mm.
Anawaheshimu wapinzani. Yani unaona anawaheshimu wapinzani, anaongea vizuri sana.
Lakini kwenye ligi unasikia anakwambia tunakwenda kuwafanya vibaya. Ehe.
Umeona?
Mm.
Lakini upande wa pili walikuwa hata wakienda kwenye mechi za kimataifa wanaanza kutania kama wanaenda kucheza na timu ndogo wenzao.
Mm. Wanasema Ibenge aje kwa nidhamu. Wana akikaa vibaya anakula mkono.
Anakula mkono, sijui nini, sijui nini.
Mhm.
Sasa hayo maisha Simba waliishi kipindi cha Haji Manara, wakaona anawagombanisha na watu kipindi kile wanaiattack sijui nini na nini, wakaachana nayo.
Aha. Wameshatoka huko. Mm.
Wanapoenda kwenye mechi saizi wamekuwa kifocus zaidi na mchezo, wanakaa kimya. Kwa hiyo kujibu swali lako kwa ufupi tu, Simba uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho anao.
Mm. Yes.
Yaani wachezaji wenyewe ndo waamue saizi kama wanataka kombe ama walitaki kombe, wao tu waamue.
Mm. Ah, wachezaji ndio waamue sasa.
Yeah. Kwa sababu faida kubwa anayoipata kama ataenda fainali anaanzia ugenini.
Mm.
Wote tunajua mpira wa Afrika nyumbani ni nyumbani mzee.
Kila mmoja anashinda kwake.
Kila mmoja anashinda nyumbani kwake.
Mm.
Kwa hiyo wanaanzia ugenini, wanakuja kucheza nyumbani mechi ya mwisho.
Mm. Lakini tumeona pia msimu huu Simba wakiokota alama ugenini. Tuliona waliwafunga Sfaxien kule nchini Tunisia, lakini pia wakatoka sare na Bravos. Walitoka pia sare na Ahli Tripoli. Hiyo mentality yani hiyo tunasema kwamba ule mwiko wa kutopata ushindi ugenini, Simba ni kama wameuondoa hivi sasa msimu huu.
Uko sahihi Salumu.
Mm.
Hicho kitu ambacho unakisema wewe uko sahihi sana, kwa sababu Simba wamebadilika saizi.
Mm. Mm. Mm.
Miaka ya nyuma Simba alikuwa akienda Uarabuni, unajua moja kwa moja anaenda kula hamsa.
Yes.
Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kina Haras area Abdudi, sio kina nani wanakuja kuja matimu mengi mengi.
Akina Haras El Hadudi, yes.
Enzi hizo wanakuja anacheza na Simba hapa, yanachezea hapa. Lakini
Wakiwa kwao.
Simba akiwa alikuwa akitoka, yani akitoka hapa akienda, Simba anaweza kawafunga 2-1, 2-0 hapa. Akienda kule hamsa.
Anapokea 4.
Sema kipindi kile pia figisu zilikuwa nyingi sana.
Okay. Na hakukuwa na uwazi kama hivi sasa.
Na hakukuwa na uwazi kama hivi sasa, lakini kama unaiangalia saizi unaona kuna vitu vingi vimebadilika saizi. Yani kwa upande wa soka, kwanza quality ya hizi timu imeongezeka. Mpira ukanda huu wa watu weusi pia umepata thamani kubwa. Unajua saizi michuano hii ya kimataifa ina thamani, inazungumzwa kwa sababu timu za ukanda wetu ama za watu weusi pia zinafanya vizuri.
Za ukanda wetu huku
Mwanzo walikuwa ni Waarabu tu.
zinashiriki michuano. Okay.
Kwa hiyo watu wakawa wanaamini ile michuano ni ya Waarabu tu.
Ni ya Waarabu.
Mwanzo walidominate hizi timu za watu weusi kina Asante kina nani, baadaye wakapotea. Umeona? Walipopotea hapa kati kuanzia miaka 2000 Waarabu wakajimilikisha michuano ikawa ya kwao.
Waarabu wakaingia.
Kwa sasa ile ikasababisha watu waamini
Mpaka timu za huku zikawa zinadharaulika.
zinachukuliwa poa tu nini na nini. Lakini sasa hizi unapozungumzia michuano hii ya kimataifa, baada ya Afrika Kusini kuonekana wameamua, umeona timu zao zinafanya vema zikiingia huku Tanzania hivyo, unakuja Kongo japokuwa wameshuka kidogo sasa hizi mambo mengi yanatokea pale, lakini moja ya taifa ambalo yani kwenye mpira wa Afrika lina jina kubwa kwa sababu ndo Kongo walibakia peke yao kipindi kile wanashindana na mataifa ya Uarabuni, na alikuwa ni TP Mazembe na Vita Club.
Hauwezi ukaacha ku Kwenye Yes, Mazembe na Vita Club, yes.
Japokuwa Vita kuchukua kombe lolote, lakini Mazembe ndo alikuwa anachukua makombe kama matano hivi kwa ujumla, amechukua tuseme kuanzia mwaka
Ana michuano ana makombe matano ya CAF Champions League.
yes, ambayo amechukua matatu CAF Champions League kuanzia ile miaka ya 2010, akaja kuchukua shirikisho mawili, ndio alikuwa mwakilishi pekee. Baadaye wakaanza kuja Angola, Petro Atletico, Wando Agosto walikuwa bora sana wakati fulani hivi.
Akina Petro Atletico di Luanda, akina Juan de Agosto.
Kuna hizi timu za Tanzania zikawa zimeingia huko nazo zinafanya vyema. Hii imechangia michuano hii kuwa na thamani kubwa.
Okay.
Ya, kwa hiyo kina Simba ukija kuangalia kina Yanga, kwanza kwao kufanya vizuri huku ndio kumeipa thamani michuano hii hata kwenye nchi yetu.
Okay.
Michuano hii imeanza kuzungumzwa sana tangu Simba aanze kufanya vyema. Nakumbuka kipindi kile anapigwa 5 na Al Ahly.
5 na AS Vita
Na wakati ule hakuna mtu alikuwa anaamini kama inawezekana kufanya vizuri.
na walifuzu.
Lakini leo hii hata Singida Black Stars ukiwafuata wana ndoto ya kufanya vyema kwenye mechi za kimataifa.
Ambao wana mwaka mmoja tu kwenye ligi.
Kipindi hicho ilikuwa ilikuwa haiwezekani kuamini kama wanaweza kufanya vizuri. Kwa sababu Simba wenyewe wanaanza, hakuna mtu alikuwa anaamini watafanya vizuri, na Simba walianza, walifundishwa kweli, walikuwa wanakula 5 ugenini,
Mechi ya kwanza ugenini, mechi ya pili ugenini 5-5, mechi mbili wamefungwa mabao 10.
magoli 10, afu wakaja nyumbani wakashinda 1-0, 2-1. Pale sasa ndo, na baada ya hapo muda ulivyokuwa unazidi kwenda kuna kodi anaipata. Ndio maana umeniambia hapo Simba kuna kitu amekiongeza ugenini, amekuwa afungwi saizi.
Yes. Yes, ugenini afungwa. Hata kama akifungwa sio mabao mengi.
Kwa sababu kwenye mechi kama 4 za kombe la shirikisho msimu huu tuanze, alifuata Al Ahli Tripoli 0-0.
Akatoka nao sare.
Akatoka hapo
Akaenda Algeria akafungwa 2-1.
Algeria akacheza na Constantine akafungwa 2-1. Ametoka hapo na Sfaxien 1-0.
Akaenda Tunisia akashinda Simba.
Akatoka hapo Angola aka 1-1.
Akaenda Angola. Akadraw 1-1.
Ametoka hapo ameenda ugenini na Al Masry akafungwa 2-0.
Ugeni akapoteza 2-0.
Unaona kabisa kuna kitu Simba wamekiongeza kwenye timu yao.
Yes.
Yaani hivi sasa hata akienda kucheza ugenini sio kama zamani. Zamani Simba akienda ugenini anakuwa mgeni kweli. Yani anakuwa mgeni tena sio mgeni tu, mnyonge.
Na sasa hivi ameshakuwa mkubwa.
Yani kipindi hicho Simba anaenda kucheza ugenini kama wamenyeshewa vile wachezaji.
Wanakuwa wapweke.
Wamepoa vibaya mno. Yaani waamini hao vipi wanataka nini hao? Lakini saizi Simba amekuja, unamuona hata akicheza ugenini atafungwa huo mchezo. Kama kuna mechi moja ilitolewa na Wydad nakumbuka.
Yes, kwa matuta.
Baleke alikosa magoli ugenini. Ni ajabu sana ile kuona.
Alikosa nafasi nyingi.
Na ule mwaka Wydad kama sikusema kuchukua ubingwa alimfunga Ahly finali. Ilikuwa robo finali ile.
Ilikuwa ni robo, yes. Ilikuwa ni robo final.
Simba alitoka, Wydad akaenda kuchukua ubingwa. Kuna yule mwanaume mmoja alipiga magoli mawili ule finali, nani yule?
Yes, alikuwa amevaa jezi namba 7 yule. Alikuwa anaitwa nani?
Jina lake linatoka kidogo. Magoli yote alifunga nje ya Jazili.
Jaziri, si Jaziri. Yes, alifunga mabao mawili yule.
Yes, alipiga kama mita kama 40 hivi yote mawili. Sasa ukiangalia unaona kabisa Simba kuna kitu kimeongezeka na faida wanayoipata wana wakongwe pale kama kwenye kikosi cha saizi Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wapo kitambo Simba.
Okay. Mohamed Hussein, akina Fabrice Ngoma, watu wana uzoefu hao.
Yani hizi wana kombe la shirikisho, ana finali ya CAF Champions League. Ina maana ni mchezaji ambaye hawa bwana mdogo kina Mpanzu kina Ahu ambao hawajui hizi mechi.
Okay.
Wao ndio wanakuwa wanatumika sasa kuwafundisha kwamba bwana, sisi huwa tunacheza hivi, sisi tunafanya hivi, unatakiwa ufanye hivi, usiogope, ufanye hivi, ufanye hivi, ukikosea unatakiwa ufanye hivi.
Usiogope.
Hii yes, alifika nusu finali shirikisho.
Na Kamara pia si amecheza na Horoya. Yes.
Kwa ile inakuwa inawasaidia wachezaji wao kuwaongoza. Kwa ina maana Simba wanakuwa na kocha nje ya uwanja Fadlu Davids ambaye amesha kufika finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Orlando Pirates, lakini vile vile upande mwingine wana mtu kama Fabrice Ngoma ambaye ni kocha mchezaji uwanjani.
Akiwa na Orlando Pirates. Okay.
Ndio maana mimi watu
Na Fabrice ni miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu kubwa sana pamoja na mafanikio ambayo anayo kwenye mpira wa Afrika.
sasa mafanikio yale ndio yanamfanya aendelee kudumu kwenye mpira. Angekuwa ni mtu wa kuvimba,
Heshima, kwa hiyo nidhamu yake ndio inamfanya endelee kudumu.
angechukua yale maisha ambayo wanasema nyumbani kwao ni wakishua. Yaani babake ana pesa nyingi, yeye mwenyewe ana miradi mingi.
Fabrice Ngoma. Yeye mwenyewe Fabrice.
Angechukua kwa babangu ana pesa, mimi nina pesa, babangu ana vitalu vya madini huko na mimi nina pesa,
Mimi nina pesa. Na mimi nimeshinda makombe mengi.
nimeshinda makombe mengi, asingetoboa. Lakini watu wengi wanampenda Fabrice kwa sababu ana discipline ya kutosha.
Ni mtu ambaye hajivuni.
Haangalii maisha alikotoka yapoje, yeye anacheza mpira. Ogopa sana mtu kama huyo. Sio mtu sio mjivuni, hana majigambo, ni mtu ambaye yuko humble.
Na
Yaani ni mtu wa kawaida na maisha ya kawaida.
kuna tukio moja alilifanya kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. Kulikuwa kuna shabiki ambaye ameenda pale, ameingia uwanjani, akataka kupiga naye picha, akapiga naye picha lakini baadaye akamrudisha. Uliona ile video?
Ya niliona.
Uliona eh? Hilo tukio bwana, mashabiki wa Simba walilipokea kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu kweli kweli.
Yaani Fabrice Ngoma anapendwa sana na mashabiki wa Simba unajua. Mashabiki wa Simba wengi wanamkubali sana Fabrice Ngoma kutokana na aina ya maisha ambayo anaishi.
Okay. Ameachagua sawa sawa.
Nilisikia kuna wakati alikuwa anagoma goma, anasema anataka kuondoka mwisho wa msimu huu akatafuta changamoto mpya, lakini hadi wakati huu Fadlu Davids anaamini huyu ni kama kiongozi kwake. Unajua
Kwa hiyo ni kwamba anamkubali ndani na nje ya uwanja.
anamkubali ndani na nje ya uwanja. Unajua watu wengi wamekuwa wakisema, wanaanza kupiga kelele, oh sijui acheze Debora Fernandes, sijui acheze fulani. Unajua Fabrice Ngoma anaiofa Simba vitu vikubwa sana ambavyo watu hawavioni, ambavyo Fernandes hana.
Okay.
Fabrice Ngoma ni kiongozi kwanza.
Uwanjani.
Yani Fabrice Ngoma ni kiongozi uwanjani, anawasaidia vijana wadogo kuweza kuperform vema kwenye hizi mechi.
Okay.
Lakini vile vile Fabrice Ngoma huyu huyu Simba ana mchango mkubwa kiuchezaji.
Yes.
Style ya uchezaji ya Fabrice sio mtu wa kukata tamaa. Ni mchezaji ambaye wewe mwangalia anapocheza akiwa na mpira,
Timu ikiwa haina mpira.
timu ikiwa haina mpira, ni kiongozi anawaongoza wenzake. Debora Fernandes ni mchezaji mzuri sana na ni kijana. Akipoteza mpira anatembea. Yaani Simba kuna wakati akiwepo uwanjani yeye inakuwa kama ipo pungufu, hasa kama imezidiwa kwenye eneo la kiungo.
Tofauti yao hiyo.
Ina maana mzigo, yes, mzigo mzito atamwachia nani?
Mavambo huyo. Mabeki au Kagoma.
Mabeki na Kagoma, Yusuf Kagoma. Wakati Kagoma akicheza na huyu na Ngoma, ushirikiano wao unakuwa mkubwa sana.
Na Ngoma. Okay.
Yaani wachezaji wote wawili wanashirikiana. Ngoma hana kasi, lakini ana uwezo mzuri sana wa kunyang'anya mipira.
Yes.
Ana uwezo huo mzuri sana. Lakini faida kubwa ni pasa mzuri sana. Ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi sahihi kuelekea kwenye kushambulia.
Na kwenye masuala ya kuzungumza hivi, kwa mfano kama yes anaelewa lugha nyingi,
Yes, anazungumza Kiingereza, Kifaransa, hata Kiswahili ukimgusia gusia anapiga pia.
Kiswahili au anaelewa ila hawezi kukujibu.
Kwa hiyo hii nayo pia
Ni faida nyingine kwa ambayo Simba wanaipata.
wanaipata kutoka kwake.
Na mara nyingi huwa naona yeye anakuwa wa kwanza kufika pale kwa waamuzi. Yaani kwa mfano kama limetokea la kutokea, yeye anafika pale pamoja na captain.
Unajua faida nyingine anayoipata kwenye kikosi hiki cha Simba, yeye ndio mchezaji mimi naamini anajulikana zaidi kwenye kikosi hiki cha Simba kwa sababu ameshacheza Morocco, akachukua ubingwa wa shirikisho pale, watu walikuwa wanamuona, akafika nusu finali CAF Champions League kipindi kile.
Ah, okay. Yeah, Raja Casablanca pale. Na AS Vita.
Anacheza, achana na Raja Vita kule.
AS Vita, yes.
Ina maana hata hawa waamuzi wote hawa, watu wa mpira wote wanamjua Fabrice.
We.
Kwa hiyo Hata mtu yeyote akikutana naye unawezekana pengine ashaikutana naye mwamuzi. Kwa inakuwa rahisi, na pia kwa sababu ya uzoefu wake lazima hata akienda kuongea naye ataongea naye kwa busara.
Okay.
Unajua kuna wengine wauni unaweza ukaruka pa pa pa.
Anaenda anatukana.
Unavyoenda kuongea unaenda kutukana. Umeona? Wachezaji wakubwa matimu kubwa siku zote huwa hazitukani. Ukitaka kujua hilo, angalia controversy ambayo ilitokea kwenye mechi ya Esperance na Mamelodi. Lile goli ambalo walifunga Esperance ikawa offside.
Esperance. Yes.
Mamelodi hakuna hata mchezaji aliyomfuata refa. Walikazaa huko. Si nyinyi mna review, wao wamekaa kimya wanaangalia tu.
Unawaangalia.
Baadaye goli limefutwa, maisha yameendelea. Timu kubwa pia zipo hivyo.
Okay.
Yaani unakuta katika kundi lile anaachiwa kapteni tu, wewe ndo Fabrice Ngoma, wewe ndo mchezaji mzoefu hapa. Nenda kaongea na mwamuzi.
Kaongea na refa.
Kaongee naye, umemaliza.
Kazungumza naye muyamalize.
Umemaliza. Kwa hiyo ni maisha ambayo siku zote wachezaji wakubwa na wenye discipline wanaheshimika sana. Hata kwa wenzetu huko Ulaya lazima kuna mtu mmoja ambaye anakuwa anatumika kwenda kuongea na wachezaji wake, pia kwenda kuongea na waamuzi.
Sawa. Sasa Mwayombo, wakati tunaendelea kuichambua Simba hapa, unajua Simba leo wanaanza hamasa zao kule visiwani Zanzibar. Na jana Ahmed Ally alizunguka zunguka kwenye baadhi ya mitaa kule visiwani Zanzibar, kama anavyosema kwamba kule Zanzibar bwana Ahmed unajua ni mtu wa watu. Yeye kila sehemu akifika anasema hapa ni nyumbani hapa. Yeye kila mkoa akienda, hata mikoani huku Tanzania bara, kila mkoa ambao Simba inaenda na yeye akifika huko anasema wanangu hawa, hapa ni nyumbani hapa. Na hata jana mapokezi yake pia alikuwa ni makubwa kwelikweli pale visiwani Zanzibar, na watu wengi walionekana kufurahia ujio wake pale visiwani. Bila shaka hata kufika kwake tu kumewahamasisha baadhi ya watu kununua tiketi kwenda kutazama mchezo. Au wewe unasemaje?
Mimi naamini kwa Zanzibar pale watu watajaa mapema sana.
Kwa sababu uwanja ni mdogo au kwa sababu uwanja unachukua watu 15,000 peke yake au vipi?
Hapana, sio kuchukua watu wachache, ila Zanzibar Simba haijacheza muda mrefu sana.
Watu wameimisi.
Watu wamemisi Simba, yani watu walikuwa wanatamani kuiona Simba. Kwa hiyo lazima wawe na hamasa kubwa sana. Lazima wajipange mapema.
Okay.
Lazima wajiandae ili waweze kwenda kufanya vema zaidi. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba walikuwa wamejipanga kufanya vizuri, na mashabiki wa Simba wa Zanzibar baada ya kuona timu yao inaenda kucheza pale wameamua kujitokeza kwa wingi kuisupport timu yao. Yaani kwa Zanzibar mimi tangu mwanzo nilikwambia Simba hata asipopiga hamasa pale uwanja unajaa.
Uwanja unajaa.
Ni kitu cha kawaida kabisa.
Okay.
Yaani Simba hata yani uwanja lazima ujae pale.
Uwanja lazima ujae.